Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano yetu akipenda Rahman aliyefundisha Qur'an, safari hii yatakuwa ni tarehe 9 mwezi ujao, mwezi wa 4, sawa na Ramadhani ya 16 au 17 kutegemeana na mwandamo. Na mashindano yetu safari hii yatafanyikia katika uwanja wa Uhuru, na hii baada ya kuombwa na ofisi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama wazalendo na watu wenye kuitakia kila la kheri taifa letu, uwanja utakuwa una ukarabati. Nadhani kila mtu amesikia hilo, na Mheshimiwa Waziri Mkuu majuzi tu tulikuwa naye pale Temeke kwenda kukagua ukarabati unaoendelea. Na kwa kuwa uwanja ni mdogo na umati ule ni mkubwa, na siku zote haya mashindano hujaza viwanja vyote viwili, basi wizara imeturuhusu na kuongeza viti vya ziada ndani ya ule uwanja na kutumia kila eneo lililo wazi, ili mradi wapenzi wa Qur'ani, Waislamu na Watanzania wasikose nafasi katika kushuhudia tukio hilo adhimu, adimu na muhimu. Na kama kutakuwa na mabadiliko, basi waandishi wa habari wapo, tutaitisha press haraka sana kueleza mabadiliko hayo. Lakini mpaka sasa tumeridhia kuhamia uwanja wa Uhuru kwa mwaka huu. Insha Arrahman alladhi allama alquran, mwakani tutaendelea kuvitumia viwanja vyote viwili kwa baraka ya Qur'ani tukufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mgeni wetu rasmi safari hii si mwingine ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6, Dr. mama yetu Samia Suluhu Hassan, na alhamdulillah ofisi yake imekwisha confirm hilo, na Allah ajalie tukio lifike salama na lifanyike kwa salama, na Mheshimiwa Rais naye tuwe naye kwa salama na amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kama Shekhe Mkuu na kama mlezi wa haya majambo. Wewe ni sehemu kubwa kabisa, umeplay part yako kuhakikisha Mheshimiwa Rais tunakuwa naye tena safari hii kama ulivyohakikisha mwaka 2019 hayati Dr. John Pombe Magufuli tulikuwa naye. Kwa hivyo tunakushukuru sana, hakika unasimamia Qur'ani na kusimamia watu wa Qur'ani. Allah kulipe kila la kheri. Idadi za nchi shiriki safari hii tutakuwa na nchi 23 na washiriki 24. Mshiriki wa ziada ni mwakilishi kutoka taasisi ya Al-Hikma Foundation, kijana ambaye leo hii amechukua ijaza ya Al-Imam Nafi', qiraa ya Al-Imam Nafi' na riwaya zake zote mbili. Kwa hivyo idadi za nchi ni nchi 23, lakini idadi ya washiriki ni 24. Tumeazimia kwa utukufu wa Qur'ani na baraka zake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani maeneo mbalimbali amethibitisha ya kuwa kitabu hiki kina baraka nyingi sana. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab.